Haleluya. Basi tunamtukuza Baba wetu kwa sababu ya kutuleta tena mahali hapa, kama vile ambavyo tuliagana pamoja nanyi ya kwamba Baba wetu akitujalia ya kwamba tutakuwa hapa ili tukaweze kueneza neno lake. Andiko inasema tukipanga jambo basi tuwe tukisema mapenzi yake yakaweze kutimizwa. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu mapenzi yake yametimizwa. Tuliachana vyema tukaweza kuwa na usiku mzuri, na pia tangu asubuhi amekuwa mweza. Tunao sababu kubwa ya kumshukuru na kumwambia hakika ya kwamba anastahili. Kwa hivyo ningetaka tuanze katika hali ya maombi, na tamwalika Elda wetu mwago wa mahali hapa aweze kutuongoza na maombi katika jina la Masihi. Tuimbe wimbo ule inasema, Baba usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tutatembea pamoja nawe. Baba u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu. Mnaimba ama ni vipi? Kwani niko peke yangu? Si upeane mic? Hakuna mtu wa kunibaka. Amba sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Hiyo kinanda hiyo ipelekane nasi. Ikiwa si hivyo, kuna kitu inaweza leta. Ipelekane tafadhali. Bamba o sehemu yangu, rafiki yangu,
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu watembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe.
katika safari yangu twatembea nawe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea. Kubali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na nikute mashaka sawa sawa nawe, oh, pamoja
Taka ili niheshimiwe, nikute mashaka sasa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, ani kute mashaka sasa na wewe,
nawe, oh, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa, uniongoze safarini,
safarini mbele unichukue.
nichukue mlangoni mwa Sayuni, niingie na wewe, pamoja na wewe, oh, pamoja na wewe, mlangoni mwa Sayuni, niingie na wewe. Asante. Asante. Hii mic ongeza volume kidogo, isije inanyonga mtu. Yes, hallelujah. Asante sana, shukrani. Asante Elder Meko. Punguza bass.
Haleluya. Baba muthamaki wa Isiraeli, ncoka mbere yaku mahinda-inĩ maya tũgũcokeria ngatho mũthamaki nĩ ũndũ wa ũguo ũkoretwo na ithuĩ kuma mahinda-inĩ marĩa tũraumire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na rĩu nĩwatũcokia o haha rĩngĩ mũthamaki, ngatho na ũgoci gũcokerere. Rĩu baba ya mũthingu wa Isiraeli, tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ na ũndũ wa kũheana kiugo gĩaku mũthamaki. Ĩtĩkĩra kiugo kĩu gĩaku baba mũthingu gĩtuĩke gĩa kũgarũra oro ũmwe wa citũ mũthamaki, Nigetha acoke kuthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa na mĩthiĩre yaku mũthamaki, one muoyo ũcio wa tene na tene, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Rĩu ona ithuĩ Baba mũthingu tũririkane mũthamaki, ũtuonekanĩre rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Yahshua. Rĩu Baba mũthamaki, ũhoro ũrĩa ũngĩrutanwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ririkana ahunjia aitũ, ũmahe ũhoro Baba mũthingu wa kũruta ndungata ciaku no na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũthamaki, o ta ũrĩa ũhoro waku ugĩte, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Yahshua. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ hamwe na kĩrĩkĩrĩro, rĩtwa-inĩ rĩa mũrũguo Mesia Yahshua, twahoya na twacokia ngatho. Haleluya, amen.
Basi barikiwa sana elda wetu. Nataka waimbaji tafadhali tujiandae tuimbe nyimbo mbili. Mzuri sana na Baba atatujalia neema zake. Kwa hivyo waimbaji karibuni hapa. Ama hivyo ni mzuri sana tuimbe nyimbo mbili ama zikizidi sana tatu. Maandiko inasema waimbaji ndio wanatangulia. Na kwa hivyo viongozi wa nyimbo wakitutangulia hiyo itakuwa sawa. Tukujeni hapa wote ambao tuko hapa tafadhali, ili tuwe ya kwamba tuko pamoja katika jina la Masihi Yeshua. Tusiwe tunaonekana balibali, lakini tuwe pamoja, na hiyo jambo ni nzuri sana. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana sisi ambao tupo. Sisi ndio baba wetu ametuchagua tuweze kuendelea, na baba wetu abariki.
Tiga tawa nĩ mĩhang'a muoyo ũyũ tũmecia ndeithia nĩguo ndoranie ndũrirĩirie ũgatũra itũra rĩa Zayuni ngagerera njĩra ĩrĩa nyamũre na rĩa kĩhumo takamĩtia ngarũndĩrwo ĩtatwaria ngatũra Zayuni kenete ciakĩarutwo rĩu mũyake kamwana gĩtĩtwo ikenete arĩkeno kĩrĩa mũtangĩtunyĩka ĩndũrirĩirie ũgatũra itũra rĩa Zayuni ĩrana rĩa kĩhumo takamĩtia ngaũndĩrwo kinya Zayuni maũndũ maya nĩ mandawa ndani kwĩnyihia na gũkirĩrĩria ũiyũagĩra mũtheru mũkindĩru agũkũmenya mwana gwĩtigĩra ndĩrirĩirie gũgatũra itũra rĩa Zayuni ĩrana rĩa kĩhumo takamĩtia arutani wa wĩtĩkio Isiraeli marĩ werũ-inĩ ĩrĩa ũikara mũbango-inĩ waku Yahweh ũgatũra itũra rĩa Zayuni ĩrana rĩa kĩhumo takamĩtia maũndũ maya nĩ mandawa ndani kwĩnyihia na gũkirĩrĩria.
Rũgendo-inĩ igũrũ rĩakwa. Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ikũrũkia roho waku mwega, anyonagie Mwathani waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Atĩ agĩkoma kĩruru-inĩ, mũraika akĩmũhe na maĩ, akĩmwĩra kĩro rũgendo wake waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Arĩ Elohimu wa moyo tũiye muoyo kũu igũrũ na gũkũ thĩ gũtirĩ ũngĩ tũngĩhoca ngatho nĩ ciake, nĩatũhete hinya tũmũgoce, agatũhe mĩgambo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce, ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Na gĩkeno kĩnene ngoro-inĩ, agũtũra ithandũkũ rĩa Mwathani, karĩa tigwo tarĩ kũigua ũũru, nĩatũhete hinya tũmũgoce, atũhe mĩgambo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce, ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Ĩtũrĩ na makĩndũ moko makĩgoca rwĩmbo rwa Musa na rwa Gatũme, nĩatũhete hinya tũmũgoce, agatũhe mĩgambo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce, ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Makĩdaudi na gĩkeno kĩnene ngoro-inĩ, agũtũraga andũ kũrĩa Mwathani, karĩa tigo gatarĩ kũigua ũũru, nĩatũhete hinya tũmũgoce, atũhe mĩgambo tũmũinĩre, rĩu twĩna mĩhũmũ tũmũgoce, ũthamaki-inĩ wake ithuĩ no tũkaina. Maumĩte kuo Jeru.
Asante. Asante waimbaji, Baba wabariki sana. Tumekuja hapa kwa sababu ya kusudi moja. Kwa sababu baba wetu hupenda watu wote waokolewe. Naweza kusomewa pahali Timotheo wa kwanza 2 mstari huo kwanza hapo 3
1, 2. Kitabu cha Timotheo wa kwanza
2 verse 3. Tumekuja hapa kwa sababu ya hiyo kusudi.
inasema, hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Yahweh,
Inasemaje? Kwa hivyo kuna jambo nzuri ambalo linakubalika mbele za Muumba wetu.
ambaye hutaka watu wote waokolewe
Kwa hivyo mapenzi ya Baba wetu anataka watu wote waokolewe
na kupata kujua yaliyo kweli.
na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hivyo kusudi letu kubwa ni hiyo mapenzi ya Baba wetu, anapenda watu wote. Na pahali ambapo neno linasema watu wote, you and I, we are included there, hata wewe na mimi, kwa sababu sisi tu miongoni mwa watu ambao wako uhai katika siku ya leo. Nasema nataka watu wote waokolewe, na si kuokolewa tu, bali waweze kupata ukweli, kwa sababu unaweza kuokolewa lakini huna ukweli, huna ukweli wa neno lake Baba wetu. Na Biblia inasema kweli ni nini? Kweli ni nini? Yohana 17 mstari wa 17.
Inasema watakaze kwa ile kweli,
Basi watakaze kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo neno la Muumba wetu ndiyo kweli. Kwa hivyo maandiko inasema Timotheo akaambiwa na mtume Paul ama Saul ya kwamba Baba wetu anataka watu wote waokolewe na waweze kupata kujua ukweli. Na basi katika Yohana 17 tumesikia kweli ni neno lake Baba wetu. Kwa hivyo hapa tumekuja tu kuangaza ama kueneza neno la Baba wetu ili tukaweze kujua ukweli wa lile neno. Neno lenyewe je, linasema namna gani? Injili ya Bwana wetu Mwokozi wetu iko na nguvu hata ya kuokoa, na ndiposa hatuogopi wakati tunasimama mbele zenu kuwatangazia uhuru wenu katika neno la Baba wetu. Warumi ni 1 mstari huo wa 15 16 inasema namna gani?
Inasema
Inasemaje?
kwa hiyo kwa upande wangu mimi
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, huyo ni Saul anasema, na pia sisi ni sisi siku ya leo.
ni tayari kuihubiri Injili
Anasema yeye ako tayari siku zote kuihubiri Injili
hata kwenu ninyi mnaokaa Rumi.
hata kwenyu nyinyi mnaokaa Rumi. Na kwa hivyo sasa tuko Kibebe. Kwa hivyo hata sisi tukimuiga mtume Saul, basi tuko lende kuihubiri Injili hata hapa kwenu Kibebe, na ndiposa tumekuja mahali hapa. Endelea ndugu.
Kwa maana sionei haya Injili,
Kwa maana anasema yeye haonei haya Injili.
kwa sababu ni uweza wa Yahweh,
Kwa sababu gani? Ni muweza wa Yahweh,
ni uweza wa Yahweh uletao.
ni uweza wa Yahweh uletao wokovu. Kwa hivyo Paul anasema wazi ya kwamba vijana mnakuanga very tayari kwa sababu ya hizi, mnamsaidia, mnakuwa chap chap, mnaangalia kwa sababu zinapungua sana. Tusiduae katika tutupe macho mbele ili tusije tunakwazika. Na mupo vijana mko na nguvu, na Baba wetu awabariki sana. Kwa hivyo Paulo anasema namna gani? Anasema haonei haya injili yake Masihi Yeshua. Na Masihi Yeshua wakati alikuwa hapa duniani kuna kitu alisema ya kwamba yule ambaye atanionea haya hapa duniani, akasema wazi ya kwamba hata mimi sitaweza kukiri jina lake katika ufalme. Na kwa sababu tumepewa hili neno pahali ambapo Baba wetu ametufikisha, basi ni lazima tukaweze kupeana ili hilo neno likaweze kuwa nguvu za Yahweh. Kusudi letu kubwa ni nini? Soma hapo, endelea.
Inasema kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Inasemaje? Kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza. Kwa hivyo Biblia inasema wazi ya kwamba injili ya maneno la Baba wetu basi liko na uwezo. Kwa hivyo katika injili hii kwa yote anaweza kuikubali. Andiko inasema wazi ya kwamba iko na uwezo wa kugeuza maisha, ya kugeuza njia zake, ya kugeuza fikra zake. Ziko na uwezo. Maneno haya yako na uwezo wa wokovu wa Yahweh katika yeyote ambaye anaweza kukubali. Kwa hivyo kwako tu ni kukubali vile neno la Baba wetu linasema, na anasema Myahudi kwanza na pia kwa Myunani pia liko na uwezo wa kuokoa. Na ndiposa tuko mahali hapa, na ndiposa Yeshua mwenyewe na yeye Mwokozi wetu aliweza kuwapatia commission inaitwa the Great Commission, waende katika dunia yote wanafunzi wa Mwokozi wetu wakaihubiri Injili. Mathayo 28 verse 19.
Kitabu cha Mathayo 18 28 19 inasema, basi enendeni
28. Asante. Inasemaje? Basi Mwokozi akiwaacha anasema basi enendeni
mkawafanya mataifa yote
mkawafanye mataifa yote. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa sababu ya agizo hilo, kwa sababu tunajua wazi ya kwamba vile waliagizwa hata sisi tumeagizwa. Kwa sababu ni sisi tupo katika siku ya leo. Tuenende katika ulimwengu wote tukaweze kufanya namna gani, mpendwa?
mataifa yote kuwa wanafunzi.
Basi kuna kitu tunafanya, tunawafanya watu wote kuwa wanafunzi. Na ndiposa katika mahubiri yetu kuna hali ya kuhubiri na pia kuna hali ya kufundisha. Ni kwa sababu yule ambaye anafundishwa ndiye mwanafunzi, na basi mwanafunzi ndiye anapita yale maneno ambayo anafunzwa. Kwa hivyo tuko hapa kwa njia nyingine ni kuwafunza vile neno la Baba wetu linasema, na wakati mwingine ni kuwahubiria makosa yenu ili mkaweze kubadilika, mkaweze kubadilika katika njia zenu baya, ili mkaweze kufuata yaliyo kweli. Endelea ndugu yangu.
Inasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Inasemaje? Rudia hapo nyuma.
Inasema basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba.
Basi Kwa hivyo kuna hali ya kuwabatiza mtu yeyote ambaye ameamini. Ukiamini hili neno, ukiweza kubadilika, basi kuna huduma ama kuna dhabihu ambayo unatolewa, ni hali ya kubatizwa.
Inasema na kuwafundisha kuyashika yote
Na pia baada ya kubatizwa, baada ya kuamini, basi unaendelea kufunzwa yote
niliyowaamuru ninyi.
ambayo Masihi wetu ameweza kutuamuru. Kwa hivyo usiulize swali, hawa watu wanafanya makelele huku kwetu wako na nia gani? Hapana, nia yetu ni moja, mpate kujua ukweli, kweli huo kaweze kuwafuta, mkaweze kujua kweli. Paulo kuna pale alisema tunawafuta, na ndiposa kwa sababu tumejua ukweli huo twazidi kuwafuta wanadamu ili waje katika ukweli waweze kumwishia Muumba wetu. Kwa machache na mengi, tunawakaribisha sana katika jina la Masihi Yeshua Bwana wetu. Popote mupo tukaribieni, na ndiposa tunawashukuru sana wenyeji wa mahali hapa, ni kwa sababu wametukaribisha tangu wakati tulianza hii hafla Wednesday ambayo imepita. Baba wa rehema wabariki sana, mmetushikilia, mmeonyesha upendo na pia kupenda neno la Baba wetu. Yawe wa amani na akawabariki. Nataka kuita kijana mmoja ashuhudie na aibe wimbo kwa sababu mwimbaji, na nitashukuru Brother Jega. Brother Jega ni kijana wetu, ako hapa karibu na nyinyi Kirinyaga University, na tunashukuru sana ni kwa sababu ya baba wetu kutupa vijana kama hawa ambao wanapenda neno la baba wetu. Leo amesema hata kuwa shuleni atakuja kutangaza neno lake Muumba wetu. Kwa hivyo akuja ushuhudie, alafu uibe wimbo wako na baba atatubariki. Baadaye nitamuita Dr. Wabugu ajiandae, hawezi kosa ushuhuda wa moyo wake ama neno la kutia fola katika mahubiri haya katika jina la Mwokozi wetu. Tunashukuru vijana wetu, Baba wabariki sababu ya kujitoa ama kusimama na hii kazi. Kama tungekuwa wazee tupu, hii kuchukua hii maspeakers na nini ingetugharimu sana, lakini tuwashukuru kwa sababu mmekuwa pamoja nasi, na Biblia inasema vijana wana nguvu, na kwa hivyo Baba wabariki sana. Karibu sana ndugu, Baba nakubariki.
Asante. Hivyo wapendwa wa Kimbimbi, nazidi kufurahi jinsi naona mnaendelea kusikiliza neno la Muumba wetu, jambo ambalo lina utajiri mkubwa sana, kwamba baada ya maisha haya ambayo tunaishi katika ulimwengu huu, bado kunako tumaini kwamba kutakuwa na uzima wa milele. Ni jambo ambalo hata Mwokozi alipojaribiwa na yule mwovu, aliweza kukataa kuinamia mambo ya duniani, akijua kwamba utajiri wa ufalme wa mbinguni ni mkubwa sana. Na hata alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake, aliwauliza swali kwamba ni heri kwamba mtu akaweza kukosa maneno ya hapa ulimwenguni, lakini hili tulitilie maanani ili tusiweze kukosa. Kwa hivyo tunapoendelea kusikiliza neno, ningeweza kuimbia Muumba wetu wimbo moja ambayo pia ina mafundisho ambayo ningependa sana tuweze kuisikiliza. Wimbo huo ukiweza kusikiliza umetokana na kitabu cha Isaia 2 mstari wa 2 na wa 3, Mika 4 mstari wa kwanza na wa pili, ambayo inazungumzia neno la Muumba wetu katika siku za mwisho. Kwa hivyo ndugu zangu, karibieni tunapoendelea kusikiliza neno na mtabarikiwa. Katika siku za mwisho neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu na sheria kutoka Zayuni. Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Wanaohifadhi sheria
Ni wateule wa kweli wasio na sheria, kwao hapana asubuhi. Yeremia alitabisha, mataifa watajifunza na kuliitia jina lake, watajengwa kati ya watu wake. Hey, njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Masihi alisema wazi,
Neno lihubiriwe kuanzia Yerusalemu kuenea kwa mataifa. Paulo alifuata sheria ikiwemo Sabato takatifu. Sikukuu za Yahweh alizishika kwa uaminifu. Yeah. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Kumwamini Masihi
Ni kutii sheria zake. Alisema hakuja kutangua, bali kuitimiliza. Dunia imetiwa giza na kufuata mnyama mbaya, laana imeila dunia kama nabii Isaya alivyoona. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Heri mtu atendaye hayo,
Asikae Sabato takatifu, ausiye unajisi, aushikae mkono wake. Usifanye uovu wote, bali shike amri zake. Yahweh atubariki tukitii sheria zake. Njoni twende mlimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu. Kwa hivyo wapendwa, mzidi kubarikiwa sana na Muumba wetu. Tuendelee kusikiliza neno hili la Muumba wetu ambayo iliweza kutabiriwa kwamba neno itatoka Yerusalemu na sheria itatoka Sayuni. Na ningependa tu kuguzia kidogo neno hili katika kitabu cha Isaia 24 mstari wa 5 tuone dunia inafanya nini, na je, Muumba wetu anasema vipi kuhusiana na dunia hii ambayo imemuasi.
Kitabu cha Isaya 20
24 aya yake ya 5.
inasema, dunia inaomboleza,
Yes. Dunia inaomboleza, inazimia,
inazimia, ulimwengu unadhoofika,
ulimwengu unadhoofika, unazimia,
unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika,
wakuu wa dunia wanadhoofika. Sababu ni nini? Endelea.
tena dunia imetiwa unajisi
Dunia imetiwa unajisi kwa sababu sisi watu ambao tunakaa katika dunia hii, kwa maana nini?
kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Dunia nzima tumeasi sheria ya Muumba wetu, tumebadili amri ya Muumba wetu na tukavunja agano la Muumba wetu la milele.
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeilalia dunia, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
Ndio sababu laana imelalia dunia. Wao wanaoikaa wanaonekana kuwa na hatia.
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia
Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wanateketea,
wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache.
watu waliosalia wakawa wachache. Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi Nabii Isaya anatueleza ni kwamba dunia imetiwa unajisi kwa sababu watu ambao wamekaa katika dunia wameasi amri ya Muumba wetu na wameamua kuenenda katika kufuata tamaa ya mioyo yao. Hebu tusomee kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 26 ili neno la Muumba wetu lituelezee kuhusiana na wale watu watakaoamini neno hili. Muumba wetu anasema vipi kuhusiana na ugumu ambao walikuwa nao? Muumba wetu atafanyia nini ugumu huo ili kwamba watu wale wamtii? Nitasoma kitabu cha mwisho alafu nimrejeshe mratibu ili nisiweze kupoteza muda kwa sababu tuko wengi na kila mtu ni vizuri akinena jambo kidogo. Ezekieli 36 mstari wa 26 tusome na 27.
Inasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Inasema vipi? Muumba wetu anasema kwamba atatupa moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
ataondoa sasa huo moyo wa ugumu ndani yetu, atie moyo wa nyama.
Inasema, nami nitatia moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
Atatoa,
nami nitawapa moyo wa nyama.
atatupa moyo wa nyama.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu.
Yes. Muumba wetu akitia roho wake ndani yetu, kwamba hatutakuwa tunatenda jinsi tunavyotaka, kama jinsi dunia inavyosema kwamba my dress my choice, na vitu vingine vingi ambavyo tumejiwekea sisi wenyewe kama walimwengu. Inaendelea kusema vipi?
Inasema
Ndio,
nanyi mtazishika na kuwaendesha katika sheria zangu,
ati kwamba tukiwa na Roho huyo Mtakatifu atatuendesha katika mapenzi ya Baba wetu ambayo ni sheria yake.
nanyi mtazishika hukumu zangu
Nanyi mtazishika hukumu zangu
na kuzitenda.
na kuzitenda. Kwa hivyo wapendwa, Mwokozi wetu baada ya kukuja tunaona kwamba akatuletea agano jipya, agano ambayo alisema kikombe hiki ni cha agano jipya, agano ya damu yangu. Na sasa ikawa kwamba wokovu huu tunaupata kwa kumwamini yeye. Tunapomwamini yeye anatupatia Roho wake wa kweli. Sitazungumza mengi kwa sababu kutakuwa na mwalimu ambaye ataelezea hiyo zaidi. Kwa sasa wacha nimrudishie mratibu wetu ili kwamba nisitumie muda zaidi ambayo niliweza kupatiwa. Mbarikiwe sana wapendwa, na mzidi kudumu kusikiliza neno hili, nanyi mkaweze kutafuta uzima katika safari hii.
Barikiwa sana ndugu. Twajidai sana katika Masihi kuwa na vijana kama nyinyi. Ombi letu ni kwamba mdumu katika hili neno. Amegusa ya kwamba neno la kweli latoka Yerusalemu. Kwa hivyo mzuri tujue yale maneno tulio nayo yalitoka wapi, lakini msingi wa neno la kweli ni kule Yerusalemu. Baba akubariki sana. Sasa our brother Dr. Wabugu, karibu sana. Sasa tumetoka all the way. Hata wewe angalau sauti yako isikike katika mchanga huu na pia katika watu hawa Mazao ikifanyika, hakika hata wewe utakumbukwa katika mbingu. Baba akubariki sana ndugu. God bless you.
Asante, nashukuru sana kwa wakati huu. Mimi si mwimbaji na sijawahi jaribu kuimba, lakini wacha niseme ni kona jambo fulani ningetaka tuongee pamoja. Kitu ya kwanza, nafurahia wakati naona mkutano kama huu, sababu injili inaweza kuwafikia kama vile maandiko yasema. Msomaji, ningetaka unisomee tu fungu kadhaa hapo ndio tuweze kuendelea na tutabarikiwa. 17 ni mstari wa 3, anza hapo. Sababu hii injili iko na nia yake. Kuna sababu ya hii injili kuletwa hapa. Soma.
Inasema Injili ya Yohana 17 mstari wake ni wa 3.
Nasema anza 3.
Inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ehe. Kwa hivyo kama tumekuja katika hiki kikao, tunatarajia ya kwamba tutaelezewa mengi kuhusu uzima wa milele, sababu kila mtu mahali anashiriki, kila mtu mahali anaenda kuomba ama madhabahu pake, anategemea kwamba atapata uzima wa milele. Sasa huo uzima wa milele ndio gani? Soma.
wakujue wewe
Kwa hivyo kama unataka kupata uzima wa milele lazima umjue yeye nani?
Yahweh wa pekee na wa kweli,
Bas, lazima umjue muumba wa mbingu na nchi ambaye ni wa pekee na ni wa kweli, anaitwa Yahweh.
na Yahshua Masihi uliyemtuma.
Alafu lazima ujue mwanawe ambaye ni Yahshua Masihi. Kwa hivyo wakati unasikia hii mahubiri, ni vizuri uwejue ya kwamba ukitafuta ufalme lazima ukuwe unajua unatafuta wapi, sababu kama hujajua unatafuta wapi, basi hautakuwa kwa mwelekeo. Sababu gani? Hii swali iliulizwa kitambo sana na sijui kama watu wengi wameweza kulijibu. Methali ni 30 mstari wake ni wa 4. Hebu soma pale tusikie. Kama wewe unasikia hii sauti na unaweza kujibu hii maswali, basi wewe utakuwa umehitimu ukawa mwanafunzi mzuri katika hii safari ya kupata ufalme. Soma pale.
Inasema, nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Yasemaje? Hiyo ni swali inaulizwa kama kuna mtu ambaye panda juu kutoka chini,
Na ni nani aliyekamata upepo
na ni nani amewahi kamata upepo kwa makonzi yake?
kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Tena ni nani aliyefuga maji kwa nguo yake?
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Na tena ni nani ashafanya imara nchi yote?
Jina lake ni nani?
Bas, jina lake ni nani?
Na ni nani jina la mwanawe
Na jina la mwanawe ni nani?
kama wajua?
Kama wajua, bas wewe utakuwa umehitimu kuwa mwanafunzi mzuri, na katika hii safari utakuwa una mwelekeo, sababu hiyo maswali watu wengi hawajawahi weza kujibu, lakini hatutalijibu kwa sasa sababu ya wakati, labda mwalimu mwingine ataendeleza, lakini ningeomba hiyo watu waweze kujua jina la Baba na jina la Mwana, sababu hiyo ndio chanzo cha uzima wa milele. Mbarikiwe.
Yes, oh yes, oh yes, my brother Wabugu. Baba akubariki na kutendea mema. Umetuuliza swali liko katika Methali 30, kama tunajua jina la ule ambaye aliumba mbingu na nchi na hata mwanawe. Kwa hivyo Baba akubariki sana na akuwezeshe katika mambo yote. Brother Kaleidhi yako. Brother Kaleidhi, asante sana. Wapatie wamama hapa wametoka Nairobi. Nao washuhudie. Hata wao wamefunga mambo yao yote waje ili waweze kushuhudia Mwokozi, na ikiwa wako na wimbo pamoja waimbe. Mama Kamau, Mama Mwangi, ni nyinyi nakaribisha sasa. Mshuhudie, na kuwa mko na wimbo pamoja muimbe, na hiyo jambo itakuwa sawa, ili hata nyinyi, kwa sababu mmekuja juzi na mmekuja kwa kusudi, angalau hata ikiwa ni wimbo, hata mseme Baba wa rehema kaweze kuokoa watumishi wake, itakuwa salama. Baba atubariki sana. Ikoisha.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Andũ a Kĩmbĩmbĩ nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega.
Tũrĩega.
Ĩĩ tũkĩte haha kũrehe ũira wa Yahshua Mesia nĩ tondũ na Yahshua nĩ arahonokia nginya atumia. Nĩkĩo tũkĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkiumbũraga atĩ nĩ mũhonokia wa maroho maitũ. Rĩu ũhoro ũrĩa tũrĩ naguo nĩ ũhoro mwega na nĩ wagĩrĩire kũna, na mwarega kũũigua ithuĩ tũtikorio thakame yanyu. Ta mũthomi wa Gĩkũyũ tathomera Ezekieli 33 maigue kana hihi nĩ tũkorio thakame yao. 33 mũhari wa 6 ũikũrũkangie hau. Shalom, shalom. Tũthomerwo tũigue kana nĩ tũkorio thakame ya andũ a Kĩmbĩmbĩ nĩ tondũ ũhoro mareheirwo o haha hakuhĩ.
Ezekieli 33
Ezekieli 33 mũhari ũcio wa 6 ũikũrũkie hau kĩanda nginya 9.
ĩkauga, no rĩrĩ, mũrangĩri ũcio angĩkona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka na age kũhuha coro nĩguo andũ merwo memenyerere, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũũke na rweherie mũndũ o na ũrĩkũ thĩinĩ wao, ũcio nĩakeherio nĩ ũndũ wa waganu wake, no gĩkuũ gĩake gĩtigacokererwo mũndũ mũrangĩri wa bũrũri ũcio.
Ĩ. Ehe. Ĩ. Ehe. Nĩguo. Nĩguo.
Ũguo noguo wee, mũrũ wa mũndũ, ngũtuĩte mũrangĩri wa nyũmba ya Isiraeli.
Ĩ.
Tondũ ũcio igua ũhoro ũrĩa ũkuuma kanua gakwa, ũmahe ũhoro uumĩte harĩ niĩ wa atĩ memenyerere.
Nĩguo. Ĩ. Nĩguo.
Hĩndĩ ĩrĩa ngwĩra mũndũ mwaganu ũũ,
Ũngĩra mũndũ mwaganu ũũ,
we mũndũ ũyũ mwaganu,
we mũndũ ũyũ mwaganu
ti-itherũ nĩũgũkua, nawe ũkaaga kũmũhe ũhoro wa atĩ emenyerere atigane na mĩthiĩre ĩyo yake-rĩ, mũndũ ũcio mwaganu nĩagakua nĩ ũndũ wa waganu wake, no wee nĩwe ngacokereria gĩkuũ gĩake.
nĩ ũgũkua. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo. Haleluya.
No rĩrĩ, ũngĩra mũndũ ũcio mwaganu emenyerere atigane na mĩthiĩre ĩyo yake,
Ĩĩ. Ĩĩ, ũngĩra mũndũ ũcio mwaganu atigane na mĩthiĩre ĩyo yake,
nake age kũgarũrũka atigane na mĩthiĩre ĩyo yake-rĩ,
arege kũgarũrũka atigane na mĩthiĩre ĩyo yake,
nĩagakua nĩ ũndũ wa waganu wake,
nĩ agakua nĩ ũndũ wa waganu wake,
no wee nĩwahonokia muoyo waku.
we nĩ wahonokia muoyo wake. Ithe witũ acokererwo nĩ ngatho. Ĩĩ, nĩguo andũ a Kĩmbĩmbĩ nĩ mwaigua, ithuĩ tũkĩte haha tũhana mũrangĩri wa itũũra nĩ tondũ tũrehete ũhoro ũrĩa mwega. Mũngĩũigua nĩ mũkahonokia mĩoyo yanyu, no ithuĩ tũtikorio thakame yanyu. Mũthomi wa Gĩkũyũ thomera Joeli 2 mũhari ũcio wa 12.
Joeli nĩ 2 mũhari wa 12 kauga atĩrĩrĩ,
Ĩĩ.
no rĩrĩ, ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, Yahweh ona rĩu arauga atĩrĩrĩ, njokererai na ngoro cianyu ciothe,
Aha. Ĩĩ. Yahweh aroiga atĩrĩrĩ, mũmũcokerere na ngoro cianyu ciothe
na mwĩhinge kũrĩa irio, mũkĩrĩraga maithori mũgwatĩtwo nĩ kĩeha.
na mwĩhinge kũrĩa irio, mũkĩrĩraga maithori mũgwatĩtwo nĩ kĩeha.
Tamburangai ngoro cianyu, na mũtigatemburange o nguo cianyu ciki,
Ĩĩ. Haleluya.
mũcokere Yahweh wanyu.
Mũrerwo mũcokerere Yahweh nĩ tondũ Yahweh nĩ mũiguanĩri tha ona nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ aiguanagĩra tha kũrĩ arĩa marenda kũiguĩrwo tha, na Ithe witũ acokererwo nĩ ngatho. Rĩa mũico ngũthoma Amosi 8.
Haleluya.
Amosi nĩ 8 mũhari ũcio wa 12.
Amosi 8:12 kauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ gũthiĩ magathiĩ magĩtũgũgaga
Ĩĩ. Andũ magathiĩ magĩtũgũgaga
kuma iria-inĩ nginya rĩrĩa rĩngĩ,
kuma iria-inĩ nginya rĩrĩa rĩngĩ,
na kuma mwena wa gathigathini o nginya wa irathĩro-inĩ,
kuma mwena wa gathigathini o nginya irathĩro-inĩ,
nĩ gũthiũrũrũka magathiũrũrũkaga
magathiũrũrũkaga ũũ na ũũ
makĩmatha ũhoro wa Yahweh na matiwone.
makĩmatha ũhoro ũyũ wa Yahweh na matikawona.
Acio meringithagia makĩgwetaga ngero.
Haleluya, haleluya, kinyia hau.
Haleluya.
Twaigua atĩ andũ makaringĩkaga nĩ nyota wa kiugo gĩkĩ kĩa Yahweh.
Na matigakĩona. No rĩu andũ a Kĩmbĩmbĩ tũmũreheire o haha, o haha mũromo-inĩ. Koguo mwakĩigua na mwagĩtĩkĩra, Ithe witũ nĩ akamũhonokia. Baba cokererwo nĩ ngatho na mũrathimwo mũgĩthikĩrĩria kiugo gĩkĩ. Ithe witũ amũrathime.
Hallelujah. Hallelujah.
Njĩtagwo Njeri kana nyina wa Kamau, mũrathimwo nĩ Yahweh.
Shalom nyote.
Shalom.
Mimi niko mbele zenyu dhuhuri ya leo nikimtukuza baba wetu kwa kunifanya mmoja wa watoto wake na pia kunifikisha katika kikao hiki cha Kibembe ambao sijaifika. Kusudi yetu ikiwa moja tu, kuwaletea habari njema za Yahshua wetu. Na ole wako wewe ambao umesikia hii habari, kwa sababu mambo mengi yamenenwa katika hii kikao. Na wewe ambao umesikia hii habari, maandiko inakwambia ukaweza kusikiza sauti ya baba wetu, ukaweza kugairi na pia kutubu dhambi zako, ndio ukaweze kupata ufalme wa kudumu. So mimi sitasema mengi kuhusu maandiko kwa sababu hata nikisoma mengi mmeambiwa, lakini nitasema tu jambo moja ambayo inapelekana na wakati huu ama this season. Nakumbuka wakati niliingia kwa hii imani, nilikuwa nimetoka katika hiyo imani nyingine, na wakati nilikuwa huko nilikuwa nikijua kwa hakika mimi nimefuata ukweli na ninatafuta uzima wa baba wetu. Lakini nakumbuka ilikuwa msimu tu kama huu ambao wa mataifa wanaita wa Krismasi na pia wanaita wa mwaka mpya, na nikawa ninaenda pale katika kusanyiko wa Masihi, nikawa tu nimealikwa hivi. Na wakati niliingia pale, nakumbuka ilikuwa siku ya Krismasi kama mnavyoita, 25 mwezi wa 12. Na wakati niliingia pale nikasikia habari njema za Yahshua, na nikasikia kwamba mahali niko naabudu miungu ambayo baba zetu walikuwa wakiabudu, na nikawa nimeshangaa sana, na nikawa nataka kusikia hizo habari sana, ni kwa sababu nilishangaa. Nami nakuja kuambia siku ya leo, ambao mnajua mko kule kwa mataifa na mnajua kwamba mnafuata hizo habari ambazo ni za mababu zetu, hebu Yahweh akaweze kuwanenea na pia akafunua masikio yenu ya ndani ili mkaweze kuwagairi na kusikiza maandiko kama vile ilivyo. Na nikawa nashangaa sana kusikia hakuna habari kama hizo kwenye maandiko na hakuna sherehe kama hiyo kwenye maandiko. Na pia wakati ilifika hiyo sabato nyingine nikaingia kwa kusanyiko la baba yetu pia, na nikasikia pia hakuna kitu kama mwaka mpya kwa maandiko, na hiyo yote ni miungu ambao inaabudiwa na wenye wanamchukia baba. Na kwa sababu maandiko inatuambia ukisikia hizi habari za baba wetu, ukimbie utoke Babeli, ukimbie uingie kwa baba wetu, ndio ukaweze kuokoa maisha yako ama uhote kuhonokia moyo wako. Na wakati nilisikia hiyo habari nikasema kwa hakika siwezi kaa kule nikijua kwamba naabudu miungu ambayo sikuwa nikijua mwanzoni, na ndio maana nikakimbia nikaingia katika hii habari njema ambayo tumekuja kuwaletea siku ya leo. So nataka kuambia ambao mwenye mmesikia hii habari, mgairi na mkuje kwa baba yetu ili mtoke huko ambao ni kwa kumalizwa na mkuje kwenye ufalme. Maandiko inatuambia kwamba ambao hawatatii sabato na pia uhoro wa ithe witũ arĩa matakawĩigua na mawĩkĩrĩre watakatwa katika roots za Daudi. Kuna mahali nilisoma maandiko inasema hivyo, ambao hawapendi baba wetu, ambao wanafuata njia za kiulimwengu, basi kunafika wakati baba wetu atakuwa wa kuwakata na hawatakuwa wa kurithi uzima. Na kwa sababu kila mtu najua anapenda uzima na anaogopa ghadhabu ya baba wetu, mimi nawaalika tu mkuje kwa ufalme. Tumetoka mpaka Nairobi kuwaletea hizi habari njema, na kama vile sisi hatuchoki kuambia hizi habari, nami nawaomba tu mupatie baba wetu masikio, mumpatie roho zenyu, mkuje kwenye ufalme ndio tukaweze kurithi huu ufalme ambao si wa kuisha. Baba yetu aendelee kutubariki tukimalizia, nikijua kuna moyo tu mmoja ama kuna mmoja wenyu tu ameongeleshwa ama wengi ambao watasikiza baba wetu na watakuja katika ufalme. Tubarikiwe sote tukiendelea, na baba yetu azidi kuonekania watu wa hiki kijiji, ili mkuwe na hiyo mugie na nyota ucio wa kwĩrirĩria ũhoro wa ithe witũ ona gũka ũthamaki-inĩ wake arĩguo ũthamaki wa gũtũũra, na ithe witũ atũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Tubarikiwe sote.
Tutaimba.
Ninatamani kumwona Masihi aliyeshinda kifo na mauti. Wokovu wangu utakamilika nikimuona Yesu Mesia wangu. Nami nitasema ndiye Yeshua niliye na naye atarudi kutawala
Niliyemngoja sana atarudi wale wote waaminifu.
dunia sasa imeshazeeka, magonjwa mengi, ajali ni nyingi, maasi mengi, njaa nayo vita inatupasa nami nitasema ndiye Yeshua niliyemngoja sana, naye atarudi kutawala
Tukae tayari. Niliyemngoja sana atarudi wale wote waaminifu.
dunia sasa imeshazeeka, magonjwa mengi, ajali ni nyingi, maasi mengi, njaa nayo vita inatupasa tukae nami nitasema
Magonjwa mengi inatupasa tukae tayari.
Nitasema ni Yeshua niliyemngoja sana, atarudi kutawala wale wote waaminifu.
ndiye niliyemngoja sana, naye atarudi
Rathimoi mũno mũno baba witũ atũre amwendete na mũtũre gũkũ kwa baba mũtũrĩre wanyu wothe, na mũtũre mũkĩgocaga Ithe witũ na mũhunjagia kiugo kĩega.
Haleluya.
Ndĩrenda kũhe Brother Mutugi rwĩmbo na ũira, nake Madam Elder eharĩrie, Madam Elder eharĩrie tondũ gũkũ nĩ kwao, rĩu akĩrute ũira gũkũ kwao, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Karibu sana ndugu.
Haleluya. Salom salom. Mbere nĩ ndamũgeithia ngeithi cia wendo wa Mesia mũrĩ ega.
Turega.
Ba marĩtwa nĩ John Mũtugi kuma Kĩorugarĩ, na itũra rĩrĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ nĩ ritũ mũno na andũ aingĩ nĩ manjũĩ mũno. Nĩ mũreteirwo ũboro ũrĩa mwega wa Ithe witũ, nĩ tondũ maũndũ ũboro ũrĩa wakinyire thĩ ĩno nĩ wa mabeni. Andũ metĩkĩtie mabeni na marũmagĩrĩra mabeni, na mũndũ ũrĩa kũigua ndũmĩrĩri ĩno ĩrario aba ena mũnyaka mũnene mũno. Na nĩngwenda mũndũ atege matũ na andĩkage maandĩko nĩgetha ũboro ũrĩa ũrathiĩ na mbere awĩigue, nĩ tondũ ũboro ũcio no watũmire wandĩkwe kithe ti Ithe witũ. Nĩngwenda gũthomerwo thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3:16, Timotheo wa kerĩ 3:16. Mũthomi tafadhali, Timotheo wa kerĩ 3:16 ĩruga atĩa? Tuigue kana ũboro ũcio kana ti Ithe witũ ekĩrire acio mandĩkire mandĩke ũboro wake.
Timotheo wa kerĩ
3:16
3:16 ĩkauga atĩrĩrĩ, ũhoro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ
ĩkũuga atĩa? Ũboro wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ
nĩ wekĩrirwo nĩ Yahweh ngoro-inĩ ya mwandĩki,
nĩ wekĩrirwo nĩ Ithe witũ ngoro-inĩ ya mwandĩki,
na nĩ wa kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana, na wa kũmenyithia andũ ũũru wao,
ĩĩ, na wa kũmenyithia andũ ũru wao, na wa kũmakania,
na wa kũmakania, ona wa kũmamenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu,
na wa kũmamenyeria mĩtũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu. Twarithia
nĩgetha mũndũ wa Yahweh atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra,
nĩgetha mũndũ wa Ithe witũ atuĩke mũkinyanĩru o gũkinyanĩra,
na aikare athagathagĩtwo kũna,
nĩaikarage athagathagĩtwo kũna,
nĩguo arutage wĩra ũrĩa wothe mwega.
nĩgetha arutage wĩra ũrĩa wothe mwega wa Ithe witũ. Koguo ũboro ũcio andũ aingĩ maugaga atĩrĩrĩ, Bibilia atĩ nĩ mũtitũ mũtumanu, ndũngĩbota kũthoma werewe nĩ ũboro ũcio. Ũboro ũcio nĩ wa Ithe witũ, na nĩkekĩrire acio mandĩkire nĩgetha wathoma ũkamenya ũcio nĩ ũboro wa Ithe witũ na ũkawĩthingatia. Ndigũkĩte kwaria mũno, no ngũkĩte kũina. Ndĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩngĩmwĩra, no reke nyine rwĩmbo. Ngũina rwĩmbo rũruga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Rĩrĩa andũ a thĩ na makona ta gwĩ thayũ, nĩrĩo makaombanĩrio nĩ kwanangwo kwa nĩ ihenya Mesia rĩrĩa agoka na mwaki wa gũcina arĩa matũire waganu-inĩ. Mũthenya wa Mesia ũgoka ta mũici, igũrũ rĩrindũke na mũrurumo, ciũmbe iria itũire igũrũ cihe nĩ mwaki ithire, nayo thĩ nĩ indo iria irĩ ikuũ icinwo biũ. Mũthenya wa Mesia ũgoka ta mũici, igũrũ rĩrindũke na mũrurumo, ciũmbe iria itũire igũrũ cihe nĩ mwaki ithire, nayo thĩ nĩ indo iria irĩ ikuũ icinwo biũ. Maingĩ ma marĩa anabii marathire, mathiĩte maingĩte ũmwe kwa ũmwe, namo marĩa matigarũrĩtwe na mwĩhoko megũkinyanĩra o ũrĩa merirwo. Mũthenya wa Mesia ũgoka ta mũici, igũrũ rĩrindũke na mũrurumo, ciũmbe iria itũire igũrũ cihe nĩ mwaki ithire, nayo thĩ nĩ indo iria irĩ kuo icinwo biũ. Mũthenya wa Mesia ũgoka ta mũici, igũrũ rĩrindũke na mũrurumo, ciũmbe iria itũire igũrũ cihe nĩ mwaki ithire, nayo thĩ nĩ indo iria irĩ kuo icinwo biũ. Andũ a thĩ no maiyũirwo nĩ kĩnyũrũri, makĩũria kaĩ mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, makarigwo mahetwo ihinda nĩguo merire, tondũ Yahweh nĩarĩ tha na mĩoyo yao. Mũthenya wa Mesia ũgoka ta mũici, igũrũ rĩrindũke na mũrurumo, ciũmbe iria itũire igũrũ cihe nĩ mwaki ithire, nayo thĩ nĩ indo iria irĩ kuo icinwo biũ. Roho Mũtheru arera andũ arĩa amũre mekĩre kĩyo kĩnene gĩa gũtheria, nao arĩa methũkagia mathingate gwĩka ũguo, mwene wĩra nĩaroka ena mũcara. Mũthenya wa Mesia ũgoka ta mũici, igũrũ rĩrindũke na mũrurumo, ciũmbe iria itũire igũrũ cihe nĩ mwaki ithire, nayo thĩ nĩ indo iria irĩ kuo icinwo biũ. Ithe witũ wa igũrũ ti wa ngariũko, marĩa mothe eranĩire nĩamahingagia, nĩwe woigire nĩagatheria thĩ ĩno na mwaki ũge ihinda nĩtarĩkinyu. Mũthenya wa Mesia ũgoka ta mũici, igũrũ rĩrindũke na mũrurumo, ciũmbe iria itũire igũrũ cihe nĩ mwaki ithire, nayo thĩ nĩ indo iria irĩ kuo icinwo biũ. Ithe witũ wa igũrũ ti wa ngariũko, marĩa mothe eranĩire nĩamahingagia, nĩwe waigire nĩagatheria thĩ ĩno na mwaki wĩoge ihinda nĩtarĩkinyu. Mũthenya wa Mesia ũgoka ta mũici, igũrũ rĩrindũke na mũrurumo, ciũmbe iria itũire igũrũ cihe nĩ mwaki ithire, nayo thĩ nĩ indo iria irĩ kuo icinwo biũ.
Basi asante, asante. Ngoro wega muno atĩ nĩ kũrĩ na ũhoro wĩ mbere, thĩ ĩno nĩ ĩgakũnjwo na igũrũ rĩthire. Rĩu niĩ nawe tũgakorwo kũ? Baba witũ arotũrathima. Rĩrĩa tũgeithio nĩ mwanake wĩho wĩtagwo Samuel Ben, tũkĩharĩrĩria mũhunjia witũ Elder Kim, nĩgetha akorwo na ithuĩ. Koguo Samuel Ben, tũrakena nĩ tondũ waku, a very young man na wĩna passion ya kushuhudia Mwokozi ona kwaria kiugo gĩake. So karibu sana, ndagĩka ta 10 ũguo, icio nĩ njega. Baba akubariki.
Asante sana mchungaji kwa sababu ya nafasi. Kwanza kabisa ni kuwasalimia watu wa Kibembe, hamjambo? Hata mimi si jambo.
Jambo
Kwanza namshukuru Masihi Yeshua kwa sababu ya kutuweka mpaka wakati huu ili tuweze kusikia neno lake. Maana anasema kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa basi yaliandikwa kwa sababu yetu sisi. Msomaji, hebu nisomee kitabu cha 15:4 Warumi.
mwalimu. 15:4 yasema hivi.
Inasemaje?
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Basi yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
basi yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
ili kwa subiri ya faraja ya maandiko
ili kwa subira na faraja ya maandiko hadi tupate kuwa na nini?
tupate kuwa na tumaini. Tumaini.
So basi maandiko yanasema kuwa yote basi yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili yaweze kutufunza sisi. Kabla sijaweza kuendelea, nitaimba wimbo. Mwimbaji aliimba akasema, vita yangu na shetani ilianza wakati nilipookoka. Hata mimi nitaimba wimbo huo uwe kama ushuhuda wangu. Karidhi. Enda pale. Ate bara yakwa na saitani ya bereire daonoka oderia deiberire adenewe ama yawe dio gĩkwĩra atĩa ona ndiũĩ gĩkweke nĩguo ngoro yakwa ĩkene nĩwe wacithirie Baba ikundi iria ciothe njũru yawe ũkĩnduta rĩcio ũgĩthara ngoro yakwa ũgwati-inĩ wa caitani yawe ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa ona ndiũĩ gĩkweke nĩguo ngoro yakwa ĩkene nĩwacithirie Baba eni cia ũũru nĩigũikio atĩ nĩguo ciũrunje ndiganĩrie Baba wakwa thome gũconoka mũno yawe ndiũĩ ingĩkwĩra atĩa ona ndiũĩ gĩkweke nĩguo ngoro yakwa ĩkene ũgacithirie Baba. Asante. Wimbo huo ndio ushuhuda wangu. Wakati nilipo mtambua Masihi kama Mwokozi, basi shetani akaanza kuwa na vita nami. Niliposimama hapa niliweza kuguzia kuhusu kitu tunaita birthday na Krismasi, na tukatambua kama ilikuwa ni ukweli au ni uongo. Tukaona kuwa tarehe 25 mwezi wa 12 ni mfalme aliyetolewa gerezani. Msomaji, hebu kwanza nisomee 53 52:31 Yeremia, tuanze pale.
Mwalimu, kitabu cha Yeremia 52 mstari wake ni wa 30.
Ndiyo. Na moja. Inasemaje?
Inasema mstari wake ni wa 31.
Natachangamke, niko na tu dakika kidogo, twende.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini,
Hata ikawa mwaka wa kisha Yoakimu,
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
ndiyo. Ati nini? Katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
hivyo
ati nini?
Merodaki mfalme wa Babeli
Hivyo Merodaki mfalme wa Babeli,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoakini
ndiyo, akaimuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda, akafanyaje?
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Akamtoa gerezani.
So maandiko yanatuonyesha kwamba hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 hakuna pahali Masihi au Mwokozi aliweza kuzaliwa. Na tunaona kuwa ni mfalme Yoakimu aliweza kutolewa gerezani. Mimi nina swali na mtu ule ataweza ule ako na jibu aje anijibu. Kama Herode mwenyewe mfalme hakuweza kujua siku Mwokozi aliyozaliwa, wewe unajuaje hiyo siku? Msomaji, hebu sasa nisomee kitabu cha Amosi 5:21.
Mwalimu, kitabu ni cha Amosi 5 mstari wake ni wa 21.
Ndiyo. 21 anasemaje?
Inasema,
Hey. Yaani Yawe anachukia ibada za sikukuu za binadamu.
mimi nazichukia sikukuu zenu,
Maandiko anasema kuwa anazichukia sikukuu zenu. Hadi anafanyaje?
nazidharau
Anazidharau sikukuu za nani?
za wanadamu, nami sitazipenda, nami sipendezwi, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Tuendelee. Ndiyo. Ndiyo.
Naam, ijapokuwa Mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga sitazikubali.
Naam. Ndiyo. So maandiko anasema kuwa anazichukia sikukuu za binadamu na anaweza kuzidharau. Kwa sababu gani? Yahweh mwenyewe ana sikukuu zake. Msomaji, 23 anza 1 Walawi.
Mwalimu, kitabu cha Walawi 23
Inasemaje? Yaani kuna sikukuu za Yahweh. Soma andiko.
mstari wake ni wa kwanza inasema, kisha Yahweh akanena na Mose na kumwambia,
Inasemaje? Yahweh akanena na Mose na kumwambia,
nena na wana wa Israeli na kuambia,
nena na wana wa Israeli na kuambia sikukuu za Yahweh ambazo mtazipigia mbiu.
sikukuu za Yahweh ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu.
Ndiyo.
Hizi ni sikukuu zangu.
Ndiyo. 3.
Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya Yahweh ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Lakini siku ya 7 ndiyo takatifu. Nataka pale sikukuu ziko.
Sikukuu za Yahweh ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambazo mtayapigia mbiu kwa wakati, kwa nyakati zake.
Sikukuu za Yahweh ni hizi. Ndiyo. Ndiyo. Ni kama gani?
Inasema mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Yahweh.
Mwezi wa kwanza. Ndiyo. Asoma andiko anasema kuwa kuna sikukuu za Yahweh ambayo aliweza kuwapa wana wa Israeli. Lakini ukiangalia au ukichunguza maandiko, kwa sababu tunaambiwa mpaka wanabii walikuwa wanachunguza maandiko, hakuna pahali inasemekana ya kwamba kulikuwa na sikukuu inaitwa Krismasi. Hakuna. Msomaji, 1:10 Petero wa kwanza
Mwalimu, kitabu ni cha Petero wa kwanza 1:10
1:10 inasemaje?
inasema hivi, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Ndiyo. Katika habari ya wokovu huo, soma nabii wanasemekana kuwa walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Ndiyo.
Wakatafuta tafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Masihi.
Ndiyo. Ndiyo. Soma andiko anasema kuwa pia manabii walikuwa wanatafuta tafuta na kuchunguza chunguza. Msomaji, sasa tuone kama nabii moja aliweza kuona vile watu wanadamu watakaofanya siku ya sherehe ya Krismasi.
Mwalimu,
Yeremia 10 anza 2.
kitabu cha Yeremia 10 mstari wake ni kuanzia 2.
Ndiyo. Kuanzia 2 inasemaje?
Inasema, Yahweh akasema hivi, msijifunze njia ya mataifa, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Inasemaje? Ndiyo. Ati msifanye nini? Ndiyo. Wala msishangae kwa sababu. Ndiyo. Mataifa hushangaa. Ndiyo.
Maana desturi za watu hao ni ubatili.
Kwa sababu desturi ya watu wao ni ubatili.
Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, mtu mmoja hukata mti mwituni,
Ati nini? Hey. Na kama mtu wa Kibembe ananisikia aweze kufuatana nami aniambie kama hizi si vile sherehe ya Krismasi inafanywa. Anza atenda, twende.
mtu mmoja hukata mti mwituni,
Ati mtu mmoja ukata mti mwituni,
kazi ya fundi na shoka.
kazi ya fundi na shoka,
Hupamba kwa fedha na dhahabu, hukaza kwa misumari na nyundo, misumari na nyundo isitikisike.
upanda kwa fedha na dhahabu. Ati ukaza kwa nini? Kwa msumari na nyundo. Ndiyo.
Mfano wao ni mfano wa mtende, kazi ya cherehani.
Ati nini? Ndiyo.
Hawasemi, hawana budi kuchukuliwa, kwa sababu hawawezi kuenda.
Hawasemi. Hawana budi kuchukuliwa. Ndiyo.
Usiwaogope, usiwaogope, kwa maana hawawezi kutenda uovu, wala hawana uwezo wa kutenda mema.
Usifanyeje? Ndiyo. Kwa maana hawezi tenda ovu. Ndiyo.
Hapana hata mmoja aliye kama wewe.
Hakuna ufikishe 10.
Ninasema, e Yahweh, wewe ndiwe uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uweza.
Yawe. Ndiyo. Ndiyo.
Ni nani asiyekucha wewe, e mfalme wa mataifa?
Ndiyo.
Maana hii ni sifa yako wewe, kwa kuwa miongoni mwa wenye hekima wote wa mataifa na katika hali yao ya enzi yote pia, hapana hata mmoja kama wewe.
Ndiyo. Achia hapo. Maandiko yanasema kuwa kuna watu ambao wanakata miti mwituni, wanaipigilia kwa misumari na kazi ya cherehani. Kisha wanasema kuwa, na ukiangalia hiyo unaona kuwa ni sherehe za Krismasi. Mtu anaenda anakata mti anaweka kwake, anapigilia kitu inaitwa msumari. Msomaji, maandiko inatuambiaje?
Mwalimu,
Walawi 20:23.
kitabu ni cha Walawi
Ndio. 23.
20:23, kitabu cha Walawi inasema mstari wake ni 23,
Ndio. Inasemaje? Ndio.
Nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa niitoayo mbele yenu.
Ndiyo. Maandiko yanasema msifuate desturi ya mataifa, kwa kuwa
Kwa kuwa wao walifanya mambo hayo yote, na kwa ajili ya hayo naliwachukia.
hao walifanya mambo yao yote. Alifanyaje?
Naliwachukia.
Alifanya mataifa walifanya mambo ambayo hayampendezi Muumba wetu. Leo tunajua tunasoma unabii. Acha niende nikaruke mbele ya mwalimu unisomee Danieli 7:23 nimalizie.
Kitabu ni cha Danieli.
Ndiyo.
Danieli ni ngapi? 7.
7:23
Danieli 7:23 mpaka 25 inasema, mstari wake ni wa 23.
mpaka 25 nimalizie. Inasemaje? Ndiyo.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa mfalme wa nne juu ya dunia. Ndiyo. Ndiyo. Anakuikanyaga. Ndiyo.
Na habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
Ndiyo. Na mwingine sasa ataondoka baada ya hayo.
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Ndiyo. Changamka. Atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
na atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Sasa hapo ninataka atafanyaje?
Ataazimu kubadili majira na sheria.
Atazimu kubadili majira na sheria. Ni maana unaona mpaka wakati wa sikukuu za Yahweh iliweza kubadilishwa ikawekwa sikukuu za binadamu, na ukiweza kuichunguza unaona hakuna. Msomaji, tunafai kufanya aje?
Mwalimu,
18:2 kitabu cha Ufunuo.
kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18 mstari wake ni wa 2 inasema, akalia kwa sauti kuu akisema,
Ndiyo. 2. Ndiyo. Nasemaje? Basi akalia kwa sauti kuu akisema, ati umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu.
umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Achia hapo. Maandiko yanasema kuwa tokeni, tokeni watu wangu, mtoke katika Babeli. Acha tuende basi tukaanze kuchunguza maandiko, tuone kama Krismasi iko iko. Na kama kuna mtu ana swali basi amekaribishwa aweze kuuliza swali yake. Mbarikiwe watu wa Kibembe mpaka wakati mwingine tutakapoonana. Asante.
Asante sana kijana wetu, Baba akubariki, kutendee mema.
Haleluya.
Asante sana. Na kurehemu akudumishe kwake. Vile ametuzungumzia ni kweli kabisa. Nataka Mrs. Elda ajiandae nikiongea haya. Vile amezungumza ni kweli kabisa, katika maandiko hakuna Krismasi tarehe 25. Hiyo ukichunguza sana sana, hiyo ni uabudaji wa sanamu. Na amri ya pili inatuzuia kuabudu sanamu yoyote ile. Katika hali ya kusherehekea jambo lile, huo ni uabudaji wa jua. Na ni hakika hiyo sikukuu ilikuwako hata zamani wakati wa mapagani. Walikuwa wakisherehekea kuzaliwa kwake Tamuz. Kwa hivyo wakati kanisa ilikuja pamoja ili wapate kuamini, watu wengi wakaweka hiyo sikukuu ambayo ilikuwa ikisherehekewa Tamuz, basi ikasemekana wazi ya kwamba ikaweze kusherehekewa kama Mwokozi amezaliwa. Lakini tangu Genesis mpaka Ufunuo hakuna pahali pamoja ambao pamezungumzia hali ya kuzaliwa kwa Mwokozi siku 25. Na pia katika jambo lile hatujaambiwa na maandiko tupate kusherehekea sikukuu ile ambayo Mwokozi alizaliwa. Na mhubiri wetu huyo kijana alisema wazi ya kwamba hata Herode angejua siku ile, basi hakika angemuua Mwokozi. Kwa hivyo hata yeye hiyo siku ilifichwa kwake ili Mwokozi wetu akaweze kuokolewa. Kwa hivyo mpendwa, enda chunguza katika maandiko pia uone kana kwamba hiyo sikukuu ni ya kweli ama unafuata mambo ya ubatili na mambo ya uongo. Na tunasema ukiwa na swali unaweza andika, basi tunaweza kukujibu pole pole vile ambavyo baba wetu atatuwezesha. Mrs. Elder, sasa huku ndiko tumekuja, wewe tumekuja kutia fola, kutia nguvu pamoja na mchungaji wetu Kwa hivyo uko na nafasi nzuri ya kuwasemea hawa watu wenu, kwa sababu hawa ndio watu ambao mnakaa pamoja na wao. Pia maybe hawakujui sana sana kama umeokoka, kana kwamba unaongea namna gani, wewe ni wa imani gani. Kwa hivyo ni mzuri sana kuwa na nafasi hiyo. Ile kitu unasikia kutueleza, wewe tueleze. Karibu sana.
Haleluya.
Haleluya.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Na nĩ gũcokera ndĩracokeria Ithe witũ ngatho mũno gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ kĩothe ũguo mũkĩte KIMBIMBI nĩkuo mũciĩ nĩ manjũĩ na nĩ merĩtwo ũhoro wa ma. Kĩũria mũndũ wothe aigua kaiũ kau agerie gũtuĩria maandĩko macio tũrathoma kana nĩ mama, na angĩona kwĩna ũma wĩ hau etĩkĩre kũnyiha na oke aciarwo rĩngĩ, na Ithe witũ nĩ akateithio nĩ muoyo mũthenya ũcio wa kũrigĩrĩria. Na nĩ ngugĩra nĩ ngũgathĩrĩria Ithe witũ na gĩcigo na kĩaragĩrĩria ũhoro wa mwarĩ wa Babuloni ũrĩa anyarirĩte andũ ihinda rĩrĩ na ũrĩa kwarathĩtwo akiuma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 agĩkuga ta ũũ: Nacio icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Nacio icio wona 10 nĩ athamaki 10 matarĩ maraheo gwa gũthamakĩra, no nĩ akũheo wathani o ta athamaki maikare naguo thaa ĩmwe hamwe na nyamũ ĩyo. Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, maĩ no macio na umu marĩa ũcio aikarĩire. Yeah. Shalom, shalom. Reke nyambe ngathĩrĩrie Ithe witũ na rwĩmbo, na nĩngũcoka njuge gĩcigo. Ngoro yakwa nĩrĩraga maithori maingĩ, ngacayaga na mũcoyo umĩte ngoro, ndarora njĩra ĩrĩa Ithe witũ anjĩtĩire, ngona thũ ciakwa iria injoeirie njĩra-inĩ, thũ ciakwa nĩ ithatũ iria inyariraga, nayo thũ ya mbere nĩyo mũcukani, ya kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ indo ĩno thĩra nene mũcukani na mbũtũ yake acaragia njĩra ya kũnduta muoyo, amenye kĩrĩa kĩandirwo nĩ Mesia.
Ngacayaga na mũcayo umĩte ngoro, ndarora njĩra ĩrĩa ĩro witũ njĩtĩire. Thũ ciakwa nĩ ithatũ iria inyariraga, nayo thũ ya mbere nĩyo mũcukani, nayo nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ indo iria irĩ thĩ ĩno. Kani na mbũtũ yake acaragia njĩra ya kũnduta muoyo, acarie kĩrĩa kĩandirwo nĩ Mesia. Erori mũthara ndigakwĩre rũgendo-inĩ, thũ ciakwa nĩ ithatũ iria inyariraga,
Witũ thathaũrĩra rũgendo-inĩ, thũ ciakwa nĩ ithatũ iria inyariraga, nayo thũ
nĩyo mũcukani, ya kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ indo iria irĩ thĩ ĩno.
kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ ĩno amũaha wotoka ona indo iria irĩ thĩ ĩno,
Kwenda mbia mũno, thahabu na betha,
kũhatĩkaga ũhoro wa muoyo thĩinĩ wakwa, ngagwa magerio-inĩ Ngai nyarakĩro.
Ngai nyara kĩroho. Thũ ciakwa nĩ ithatũ iria inyariraga, nayo thũ ya mbere nĩyo mũcukani, ya kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ indo iria irĩ thĩ ĩno.
Thũ ciakwa nĩ ithatũ iria inyariraga, nayo thũ ya mbere ya kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ ĩno. Ithe witũ ndeithia nĩguo ndĩgiginyanie, ndeithia gwĩcekeria thũ ciakwa itikanyone, hingũrĩra riri wa na igũrũ ndĩwone, nyumagaria ũnyitĩte nginya Zayuni. Thũ ciakwa nĩ ithatũ iria
Thũ ciakwa nĩ ithatũ iria inyariraga, nayo thũ ya mbere nĩyo mũcukani, ya kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ indo iria irĩ thĩ ĩno.
nayo thũ ya mbere nĩyo mũcukani, kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ indo ĩno. Ithe witũ ndeithia nĩguo ndĩgiginyanie, ndeithia gwĩcekeria thũ ciakwa itikanyone, hingũrĩra riri wa na igũrũ ndĩwone, nyumagaria ũnyitĩte nginya Zayuni.
Wana igũrũ ndĩwone nginya Zayuni. Thũ ciakwa nĩ ithatũ iria inyariraga, nayo thũ ya mbere nĩyo mũcukani, ya kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ indo iria irĩ thĩ ĩno.
Thũ ciakwa nĩ ithatũ nayo ya gatatũ nĩ indo ĩno. Thũ ciakwa nĩ ithatũ iria inyariraga, nayo thũ ya mbere nĩyo mũcukani, ya kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ
Nayo thũ ya mbere nĩyo mũcukani, ya kerĩ nĩ mwĩrĩ ũyũ ũnyariraga, nayo ya gatatũ nĩ indo iria irĩ thĩ ĩno.
Ithe witũ amũrathime na mũcokererwo nĩ ngatho mũno. Nĩ tugĩte asanti sana kũrĩa monaga o tũkĩthiĩ kĩũngano magatũragia tũthomaga kũ.
Ndungata ici nĩcio tũteithanagia nacio na nĩ mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩitũ nĩguo mamũhe ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ matuĩkĩte ma kũmũhe ũrĩa ũtigarĩte no kwĩgarũrũka mũke kwĩ acio Mesaya na nĩ mũkagaya muoyo wa tene na tene. Tũrathimanĩrio.
Makofi mazuri kwa dada wetu, asante. Tunashukuru, tunashukuru mam kwa sababu ya kwikira hinya thĩinĩ wa Mesaya. Ndĩrenda kũrehe mũhunjia witũ aharĩrĩke Karĩithi, Karĩithi. Rĩu nĩwe wĩho nĩgetha ũharĩrĩrie mũhunjia witũ. Ũka rĩu nĩgetha ũharĩrĩrie mũhunjia witũ ũrĩa twĩ nake ihinda-inĩ rĩrĩ. Karibu sana, karibu sana.
Wakazi wa Kimbimbi na msalimu katika salamu za Yahshua Masia, mjambo.
Hatujambo.
Namshukuru Mesia kwa sababu ya kutuleta katika kijiji hiki kutoka ambako tumetoka, ili tukaweza kuwaletea hili neno ambalo lina uhai na ndilo njia ambayo itakayotuelekeza katika uzimani. Yangu sio mengi, nimeitwa nimkaribishe mchungaji, bali ningeweza kuleta swali. Wengi tumeelekea katika mwaka mpya, lakini huo mwaka mpya hatujui vile miezi hiyo inavyojipanga. Katika maandiko Yahweh aliunda Biblia yake, aliunda mwaka wake, na akasema siku itakuwa inaanzia jua litakapokuwa linatua. Kwa hivyo kama ni kesho, kesho inaanza jioni jua litakapotua. Kwa hivyo wakati Elohim aliumba mbingu na nchi, aliweka jua, akaeka mwezi, akaeka nyota ili zikaweza kutuonyesha ishara za siku, majira na pia sikukuu zake. Kwa hivyo tunafaa tusome maandiko ili tukaweza kujua ni vipi tutakavyoweza kutumia hizi ishara za Yahweh alizoziweka huko juu, tukaweza kujua siku na majira. Kwa hivyo nitaimba wimbo moja ili nikaweza kumwalika mchungaji. 1 2. Nĩngenaga nĩ ũndũ wa mawĩko maku, niĩ nĩnyonete magegania maku, nĩwe wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba mũndũ, irĩma na mĩkuru na njũĩ ciothe, irĩma na mĩkuru na njũĩ ciothe, gũtirĩ ũngĩhota gũcindana nawe, niĩ nĩhotagwo nĩ mawĩko maku, waheire mũndũ ũũgĩ kwĩ nyamũ ciothe, we ndagerire mehia ũkamũhe muoyo, we ndagerire mehia ũkamũhe muoyo, mbarathi nĩwamĩheire hinya mũingĩ, ĩtebebagia andũ hĩndĩ ĩrĩa ĩgũtiha, ĩribaribaga mũrera wa ngingo, ĩgathiĩ gũtũnga ita na hinya wayo, ĩgathiĩ gũtũnga ita na hinya wayo, gũtirĩ ũngĩhota gũcindana nawe, niĩ nĩhotagwo nĩ mawĩko maku, waheire mũndũ ũũgĩ kwĩ nyamũ ciothe, we ndagerire mehia ũkamũhe muoyo, we ndagerire mehia ũkamũhe muoyo, ithagu rĩa nyaga rĩbatabataga, na ihenya rĩayo ĩkanyarara mbarathi, ĩndĩ ũkĩmiuma ũũgĩ ona mbuguĩro, ĩigaga itumbĩ rĩayo o kũrĩa gwĩ thũ, ĩigaga itumbĩ rĩayo o kũrĩa gwĩ thũ, gũtirĩ ũngĩhota gũcindana nawe, niĩ nĩhotagwo nĩ mawĩko maku, waheire mũndũ ũũgĩ kwĩ nyamũ ciothe, we ndagerire mehia ũkamũhe Magego mathiũrũrũkĩirie kanua-inĩ, nũngĩmĩthakia ta thamaki rũĩ, nũngĩmĩthakia ta thamaki rũĩ. Gũtirĩ ũngĩhota gũcindana nawe, niĩ nĩhotagwo nĩ mawĩko maku. Waheire mũndũ ũũgĩ kwĩ nyamũ ciothe, we ndagerire mehia ũkamũhe muoyo, we ndagerire mehia ũkamũhe muoyo. Njũkĩ na thuraku tũnyamũ tũnini, tũtiũĩ mũthigari kana mũcinga, imũtebebagia ikaingĩra nguo-inĩ, na ndangĩhota gũcikĩria rithathi, na ndangĩhota gũcikĩria rithathi. Gũtirĩ ũngĩhota gũcindana nawe, niĩ nĩhotagwo nĩ mawĩko maku. Waheire mũndũ ũũgĩ kwĩ nyamũ ciothe, we ndagerire mehia ũkamũhe muoyo, we ndagerire mehia ũkamũhe muoyo. Kwa hivyo huo wimbo unasema kwamba Yahweh alitupea akili na nguvu kuliko wanyama wote ili tukaweza kutubu dhambi, ndiyo maana tukaweza kurithi ufalme wake. Namkaribisha mchungaji.
Asante, tumpigie makofi mazuri. Asante vijana wetu, tunashukuru kwa vile ambavyo baba wetu amewapa neema yake, amewaokoa na ujana na mambo ambayo yapo katika ujana huu. Brother Khalidi, ukiendelea na masomo pale JKUAT University, baba akulinde, usije ukaichanganya mahali pale, utoke ukiwa mshindi. Tuendelee kuihubiri Injili katika jina la Masihi Yeshua. Nataka tuweke mkono wetu pamoja tumkaribishe hawa Elder Kimani ili akawe nasi katika ile lesoni baba wetu amempa katika jina la Masihi Yeshua. Tumpatie makofi mazuri, tumwambie karibu sana katika jina la Yeshua. Baba wetu na akulinde. Asante, na tumpokee. Tunaamini ya kwamba hii mchanga inasikia, hii nyasi inasikia, hata watu wanasikia.